Zai. Unaelekea wapi? Alafu sijui kukuona una nywele hivyo. Au unaenda kuonana naye? Maana sio kwa kupendeza huko. Na kunukia.
Mwanahamisi, hebu acha basi. Sasa napendezana nini? Hizi nywele au? Wala hata. Vitu vya kawaida hivi. Ehe, niambie. Huyu bwana anarudi au vipi?
He? Unaniuliza mimi? Mimi najua ratiba zake. Na kwa nini unamuulizia?
Nataka nitoke niende kwa dada. Na ikiwezekana nilale huko huko. Sema si unajua. Hapendi kabisa mimi nikienda kwa dada. Yaani Mwanahamisi hujui tu. Kuna mambo mengi sana yametokea wakati umeondoka. Kwa hiyo nataka nijue kama anarudi nibaki, kama harudi niende, maana sitaki kabisa ajue.
Kwa dada eh? Mi sijui. Kwa ninavyomuona anaweza asirudi. Yaani sijui chochote mimi. Mimi ninakushauri kama unaenda we nenda, lakini uwahi kurudi. Huyu bwana atabiriki. Na mimi nakuasa hivyo kwa sababu mimi nilikuwepo hapa na nikafukuzwa. Kwa hiyo najua machungu ya kuondoka ndani ya nyumba. Kuwa makini Zai, shauri yako.
Halafu sio kama unavyofikiria. Umesikia Mwanahamisi, unanijua. Siwezi kabisa kuchepuka. Nikamsaliti mume wangu. Mimi naenda kwa dada jamani. Wewe uelewi nini hapo?
Haya mwaya, safari njema kwa dada yako.
Umepaonaje hapa mpenzi? Nimepapenda sana yani. Yaani ni pazuri. Sikutarajia kama ungenileta sehemu kama hii kwanza. Nimependa palivyotulia, mazingira, yani nimepapenda sana. Na mimi nimependa the way ulivyo. Yaani umependeza, umebadilisha muonekano wako wa nywele, umependeza sana. Kaone kalivyo karembo, yani hata sijui kwa nini uliamua kwenda kuolewa na ule mzee. Acha basi mambo yako, unajua sipendi. Njoo tukae bwana hapa. Tuangalie jinsi jua linavyozama. Si unajua tena. Eh? Wake wa mzee Musa, kazeni kuzurura tu. Haya, mume wako anakuita. Na wewe Nesu ukazurure. Kuna mtu amebeba miguu yako au? We vipi kama una mahali pa kwenda useme. Usiniletee mdomo wako, unaitwa na mume wako huko. Mume wangu jamani, ina maana umeamua kunisubiri jikoni?
Ndiyo, nimeamua kukusubiri hapa na mazungumzo na wewe. Njoo uketi. Unatoka wapi wewe sasa hivi mke wa mtu?
Mume wangu, niliongea na Mwanahamisi nikamwambia kwamba naenda kwa dada, nikamwambia kwamba aniagi. Kwani Mwanahamisi hajakwambia?
Kwa nini hukunipigia simu?
Mi niliona kama nitakusumbua na ikizingatia unakuwepo kazini.
Nimeshakukataza mara nyingi, lakini kuhusu swala la kwenda kwa dada yako.
Lakini yule ni dada yangu. Sina mtu mwingine yeyote hapa mjini zaidi yake. Kwa hiyo lazima niende kwake. Na ameniita, kwa nini nisiende sasa?
Unajua uwaga unaniuzi sana wewe. Unajua mimi nakupenda kuliko wake zangu wote, lakini ulioni hilo. Juzi umeniuzi sana kujiamulia kwenda kutafuta kazi.
Kuhusu kunipenda uongo, ungekuwa unanipenda, ungekuwa umeshanitimizia malengo yangu yote. Yaani uliniahidi vitu vingi, lakini hata kimoja hujanitimizia.
Nikiuliza unanijibu dry. Kazi yako ni kuongeza tu wanawake. Yaani sidhani kama kuna upendo kweli hapo.
Mimi nakufikiria sana na nitakutimizia ahadi yangu niliyokuambia, lakini wewe ndo unanisumbua. Mimi nilikuwa nakusubiri hapa, twende tukalale chumbani leo.
Kulala? Kwani ni zamu yangu au?
Wewe ni mke wangu, muda wowote ule nakuhitaji lazima ukubali. Zamu inahusika nini hapo?
Kwa kweli leo hapana. Nimechoka, kichwa kinaniuma. Alafu sikujua lolote, ukuniandaa. Mi kwanza sikujua kama utalala hapa. Si waga unalala kwa mke wako Irene wewe au?
Unifuate chumbani, sina maelezo.
Unifuate chumbani, sina maelezo. Yaani ingejua tu sasa hivi ninavyomchukulia huyu baba. Habari za asubuhi mke mkubwa. Salama, sie tupo, hauonekani siku hizi, yaani umekuwa adimu. Mishe mishe tu mke mkubwa, si unajua tena. Na hapo unatoka tena. Natoka, si unasikia uko nje oni. Nimeita Bolt mwenzangu, nataka nikahangaike kutafuta kazi, si unajua. Bado tu ukomi. Mtafutaji achoki mke mkubwa. Ngoja nikajihangaikie zangu. Sawa. Nimekumisi kwa kweli. Nilikuwa natamani pakucha nije nikuone.
Nimekumisi pia mrembo.
Unanipeleka wapi?
We tulia, utaona tu surprise yako.
Haya, mi nimekaa nimetulia. Nasubiria hiyo surprise.
Vipi, umeipenda surprise yako?
Ah, nimepapenda sana hapa kwa kweli. Yaani unanijulia. Nilichokuwa nakihitaji ni hiki, kupata sehemu ambayo iliyotulia, nitulie na wewe mpenzi wangu.
Habari yako Idi? Wow, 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 wake wa mzee Musa, mbona mnahangaika hivyo hadi huku umeshafika? Ama kweli yule baba ana moyo. Tuongee nini? Tuongee nini wakati nimekuona kabisa na mwanamke umekaa naye hapo? Tunaongea kuhusu nini? Kumbe ni mpumbavu kiasi hicho. Naomba tutoke nje tukaongee. Sina la kuongea na wewe mshenzi mpuuzi mmoja wewe. Kazi tu kutoka na wanawake za watu. Huyo si mke wa mtu kabisa huyo. Eh? Hawa hajakwambia.
Huyo ni nani? Huyo ni nani yako?
Unajua.
Najua nini? Huyo ni mwanamke wako, si ndio hivyo? Eh?
Haipo kama unavyofikiria mpenzi.
Nani mpenzi wako? Naomba unikome. Tena unikome, mshenzi wewe.